Ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako na kupeleka vyema. Karibu kwa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba Rais William Samoei Ruto amezuru eneo la Kilimani kwenye kaunti ya Nairobi kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba 540 za maafisa wa polisi. Rais Ruto amesema ujenzi wa nyumba hizo ni njia mojawapo ya kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini, kwani vijana wengi wanahangaika. Rais Ruto pia amesema mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, nyumba za maafisa wa polisi, mpango wa ajira mtandaoni pamoja na mradi wa kazi majuu ni baadhi ya hatua ambazo serikali ya kitaifa imepiga ili kudhibiti ukosefu wa ajira nchini. Wakati huo, Rais Ruto amewasihi vijana nchini kutoshawishiwa na baadhi ya viongozi wa upinzani ili kuzua vurugu.
Tuko na miradi sehemu ya Kenya na kuna vijana kama hawa wanafanya kazi katika hiyo miradi. Hawa vijana hawakukuwa wanafanya kazi kwa sababu program hii haikukuweka. Now we have a program yenye itahakikisha kwamba vijana wa Kenya, mainjinia, masorovea, wale architects, plumbers, technicians, hawa steel fixers, wale mason wanafanya kazi. Tuko na vijana wengine zaidi ya 180,000 wanafanya kazi katika program ya digital job. Tuko na vijana wengine zaidi ya 400,000 tumewapanga na ajira katika sehemu tofauti tofauti nje ya Kenya. Miaka 2 imepita, vijana wengi hawa 320,000 wanafanya kazi affordable house. Kuna watu wanachochea vijana waharibu mali, wachome mali ya watu wengine, wakisema ya kwamba hawa vijana wanachoma mali kwa sababu hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, supermarket ikichomwa, biashara ya mtu ikichomwa, ndio kazi itapatikana?
Rais Ruto amesema atahakikisha analinda taifa hili ipasavyo kwa kudhibiti maandamano ya vurugu ili nchi ya Kenya izidi kuimarika.
And we are going to use whatever means that is available to make sure that we stabilize the country. We cannot accept mayhem and anarchy to destroy the development we have in this country. Sasa mimi niwaulize watu wa hapa Kilimani, nyumba tunajenga kama hii, ati watu washenzi wanakuja kuwakisha moto wachome? Surely ni nchi tunajenga ama ni nchi tunabomoa? Alafu watu wanatuambia Kiingereza sijui siasa nini. Hapana, hiyo, that will not go on. You can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Sijui kama tunaelewana, my friend. Hapana, hii kuchoma mali ya wananchi itakoma.
Kwingineko ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema kwamba imerejesha huduma za tovuti ya mtandao wa kupiga kura baada ya kukatizwa kwa saa kadhaa. IEBC imesema huduma hizo zilikatizwa siku ya Jumapili kwa lengo la kufanyia marekebisho tovuti hiyo ili kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Tume hiyo ya IEBC pia imewahakikishia wananchi kuwa imehifadhi maelezo yote ya wapiga kura milioni 22.1 ambayo yalinakiliwa wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Tovuti hiyo kwa sasa inawapa wananchi nafasi ya kuangalia maelezo yao yalivyonakiliwa katika sajili ya wapiga kura kama jina la mpiga kura, jina la kituo cha kupiga kura, eneo bunge na wadi pamoja na jina la kaunti. Vijana waliotuma maombi ya kushiriki kwenye mradi wa kazi mtaani katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini, kaunti ya Kilifi, watalazimika kusubiri kwa muda licha ya naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki kuahidi kuwa mradi huo ungeanza siku ya Jumatatu wiki hii. Akizungumzia hilo, naibu kamishna wa eneo bunge la Kilifi Kaskazini Samuel Mutesia amesema kuna nafasi 310 na mpango huo wa kazi mtaani utawasaidia vijana kupata fedha za kukidhi mahitaji yao badala ya kusalia mitaani na kujihusisha na utumizi wa dawa za kulevya na visa vya wizi. Aidha, Mutesia amesema jumla ya vijana 2300 waliotuma maombi na kuwataka watakaofaulu wafanye kazi hiyo ipasavyo.
Katika Kilifi North tulikuwa tumepewa nafasi 300 ya vijana wetu na nafasi zingine 10 za supervisors ama wale ambao watawasimamia. Application ama kutuma maombi ya hiyo kazi ilikuwa inafanywa online na vijana takriban 2,300 hapo waliweza kutuma maombi.
Aidha, Mutesia amesema wanalenga kushirikiana na machifu, wazee wa nyumba kumi na viongozi wa vijana mashinani ili kuhakikisha walengwa wanapewa nafasi hizo.
Tumeweza kuchukua hao vijana tulikuwa tunahitaji 300, na tukiangalia mambo kama kijana kama ni mkaaji wa hiyo area na kijana mwenyewe kama ako katika ile bracket ya miaka ile inatakikana, na pia kuangalia disabilities.
Pia katika zile kutoka zile jamii ambazo ni zimeathirika sana kimaisha, extremely vulnerable.
Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba aliyekuwa mbunge wa Kisauni kaunti ya Mombasa Ali Mbogo ameikosoa serikali ya kaunti ya Mombasa kwa madai ya kushindwa kutekeleza maendeleo kwa wakazi. Akizungumza huko Ziwa la Ng'ombe, eneo bunge la Nyali, Mbogo ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya bandari ya Lapset kwenye kaunti ya Lamu amesema sekta ya elimu na ile ya afya zinaendelea kudorora, hali ambayo inaendelea kuwaathiri wananchi moja kwa moja kwenye kaunti ya Mombasa. Mbogo pia amesema watoto wengi kwenye kaunti ya Mombasa wameshindwa kuendelea na masomo yao kutokana na ukosefu wa karo.
Wasomali wanawekeza pesa za kutosha kusomesha watoto wao. Gavana wa Mandera ameweka milioni 800 kulipia watoto wao karo form 1 to form 4 college university. Mbona huyu Baba Zero hawezi kutulipia? Watoto wetu wanakaa nyumbani kwa ukosefu wa karo. Vijana wa university wanaacha college, vijana wa makoleji wamekaa nyumbani. Kwa sababu gani? Mulichagua bwenyenye na haelewi uchungu wa maskini kutafuta elimu ni nini.
Hii ni Coco FM 98.9, ladha ya Pwani. Kumbuka pia unaweza ukatupata mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Hii ni mionzi ya Coco FM, wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari, wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu wamekutana kwa mara ya pili mjini Washington kujadili juhudi za kuafikia makubaliano ya kusitisha mapigano ukanda wa Gaza. Mkutano unafanyika baada ya mjumbe wa Trump Mashariki ya Kati Steve Witkoff kusema Israeli na Hamas walikuwa na suala moja ambalo bado hawajakubaliana katika mpango wa kusitisha mapigano wa siku 60. Mkutano wa viongozi hao wawili ulidumu karibu masaa 2 kabla ya majadiliano kuanza tena Jumanne. Chanzo cha Palestina kinachofahamu mazungumzo hayo kiliambia shirika la habari la BBC kuwa hawajapiga hatua zozote. Duru za hivi punde ya mazungumzo kati ya Hamas na Israeli ilianza siku ya Jumapili. Vita vinavyoendelea Gaza vilianza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 wakati Hamas iliposhambulia Israeli na kuua watu 1200 na kuchukua mateka 251 kulingana na takwimu za Israeli. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli yameua takribani 57,500 huko Gaza kulingana na wizara ya afya eneo hilo inayoendeshwa na Hamas. Ni saa 7 na dakika 10 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Tupatane tena pale mwendo wa saa 8 mchana ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM. Coco FM inajizatiti kukuletea matangazo na vipindi bora vinavyofikia maadili na mwongozo wa halmashauri.